Tungependa wananchi wanapenda wafahamu kwamba ni nini ambacho kinaendelea hapa katika viwanja vya shule ya msingi Tandale, lakini pia ujitambulishe wewe ni nani na uko hapa kama nani.
Asante, mimi naitwa Mtengereka, ni mmoja kati ya waanzishaji wa mradi wa upimaji wa VVU kwa hiari kwenye mradi wa Tanzania AIDS Prevention Program TAP, ambao Diamond mwenyewe ametukodi kutoka MUHAS kwamba waje kutoa wananchi hapa huduma ya bure, upimaji wa virusi vya ukimwi bure kwa hiari. Kwa hiyo hapa tunayo meza maalum ambayo wananchi wote wanakuja, hawaulizwi majina, isipokuwa wanatajwa miaka yao, wamezaliwa wapi, wameolewa au hawajaolewa, wanaishi na nani, ili kujua kupata zile details mbalimbali za yule mwananchi. Je, ana miaka mingapi? Kwa sababu gani anakuja kupima? Taarifa kaipata wapi? Na majibu kayapata yakoje? Kisha kwa tayari pale fomu inajazwa, hatuandiki jina, anakuja hapa kumuona daktari, tayari anapima, anatoa damu kubwa, anapata majibu pale pale. Anamwambia majibu mazuri yote, ikiwa positive mazuri, ikiwa negative mazuri. Anakuwa tayari anatoka, anaingia mmoja baada ya mwingine mpaka huduma itakamilika muda wa jioni.
Aha, labda tufahamu zaidi kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea hapa mnakifanya kina faida gani zaidi?
Baada faida moja hapo kwa mwananchi anajitambua kwamba anapima damu kujitambua, je, ana maambukizi au VVU au hana maambukizi. Kwa hiyo taarifa ambayo ataipata kutoka kwa daktari itamsaidia yeye kujijua kwamba ataishi maisha gani. Je, ameambukizwa au hajaambukizwa? Kama ameambukizwa, anashauriwa aende kituo cha afya kilicho karibu naye, aanze dozi mapema ili kuanza maisha mapya katika kuambukiza aliyokuwa nayo. Kama yuko positive ataambiwa anajilinde, tunagawa na kondomu vile vile, anapewa maisha ufanye hivi, mambo mengine uache ili maisha yako yawe mazuri kama ulivyo sasa. Ni faida moja kwa mwananchi kutambua afya yake sasa bila shuruti mwenyewe mwenyewe.
Na ni umri gani zaidi ambao wanahusika zaidi na hiki ambacho kinaendelea?
Upimaji hapo unaanzia miaka 18 na zaidi. Chini ya miaka 18 anakuja mzazi na mtoto wake ndo anapima, lakini mtu yote ambaye miaka 18 na zaidi anapima yeye mwenyewe, majibu anapima mwenyewe. Kama yuko mke na mume anaweza akapima wote wawili wakashia majibu akaambiwa kwa pamoja, kama mke na mume, au una mwenzao ambao mnataka kuoana baadaye, unakuja naye mnashauriana, mnapima wote pamoja, mnapata majibu wote pamoja. Lakini mtu ambaye amekunywa pombe, ambaye hana alcohol, haturuhusu kupima, na mtoto mdogo peke yake haturuhusu kupima mpaka aje na mzazi wake. Lakini vile tunaangalia watu ambao wanatumia madawa za kulevya kwa mfano kama bangi, heroin, nao tunawashauri, tunawapima kujua je, wana matatizo gani katika damu yao, je, wana maambukizi au la. Ndio kazi ambayo nafanya kwa
Tunataka tufahamu kwa kirefu au kwa kifupi zaidi kwa namna ambavyo wewe utaona inafaa kuzungumzia hisia zako juu ya namna unavyomchukulia Diamond kwa hili ambalo analifanya leo hapa katika viwanja vya shule ya msingi Tandale.
Diamond ni mwenetu. Kazaliwa Tandale, kasoma Tandale, kakulia Tandale. Kwa kitu ambacho anachokifanya yeye, wananchi wamekikubali na sisi tunakikubali kwamba amefanya kazi, amekuwa msanii, alichokipata anarudisha fadhila kwa wananchi. Ambaye shughuli kifanya Tandale amefanya jambo moja kubwa sana, wananchi tunafurahi. Na vile vile sisi tumekuja sisi katukodi yeye kwa gharama zake yeye, tuje kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama zake yeye bure. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma zetu bure kwenye shirika hili la Muhimbili, kwenye mradi wa Tanzania AIDS Prevention Program TAP, ndio hapo tunatoa huduma hii kwa dhamana ya Diamond Platnumz. Mwanetu mtu wa Tandale, tuko pamoja naye. Big up sana kwenye hili.
Okay, tunashukuru sana, lakini kabla hatujaachana tunataka tuangalie wasanii wengine wapo wenye uwezo kama wa Diamond. Unafikiri una ushauri gani kwao?
Wasanii ambao kama wa Diamond au Zere Diamond au China Diamond wanachopata kile ni vizuri kurudisha kwa jamii, kwamba wawe karibu na jamii kama anafanya Diamond, kuwashirikisha wananchi kwamba nimepata hiki nanyi mpate hiki. Mungu ukitoa na wewe Mungu anakupa, lakini ukipata unachopeka kama utoi Mungu hakupi. Kwa hiyo Diamond amepata na yeye anatoa, kwa hiyo Mungu atampa zaidi. Kwa hiyo na wasanii wote watakaopata wapate, na watu wawape watu wengine wananufaika. Mtu akishashukuru na Mungu anamuongeza. Kwa hiyo Diamond ataongezwa na wengine wale wataongezwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Okay, tunafurahi sana kuongea na wewe, asante.
Pamoja sana, asante sana. Tunatuduma.
Okay, asante.